Asanteni sana. I was saying my name is Nyanjong Joshua. And kila mtu nilipomsikia akiongea hapa, everybody was complaining about issue of Nairobi. Kama mtetezi, nimejaribu kuanalyze issue ya Nairobi since we tupate devolution. That was back 2010. The first governor alikuja, before I complete his term, the national government iliingilia issue ya Nairobi. The second governor alipoingia, the national government also iliingilia issue ya Nairobi. And today we're in the third governor. I'm not counting Kananu because yeye alikuja after impeachment. The third governor also ameamua kushed nini za powers zake za Nairobi akapatia the national government. To me, have realized that in Nairobi County, it seems that devolution have failed. And this is the reason. One, every consecutive 5 years after an election, governor mwenye huwa anakuwa elected huwa ana give out powers. So the issue of floods, si mambo ya floods peke yake, it's floods due to corruption, incompetent people that we've been electing in Nairobi City. And I've also analyzed the geopolitics, nikaangalia some of the countries zenye zimemanage kusecure their city in terms of metropolitan. And this the way I'm addressing ama venye nafikiria Nairobians wanafaa waanze kufikiria, other than kufikiria as you are going to take in ama you are going to become the next governor to solve issue Nairobi. I'm asking the national government that us as Nairobians, because tunataka kwanza kuuliza maoni ya kila mwana Nairobi, people who died during floods are Kenyans. People who lost their lives during that eve, people who walikuwa hapa town hadi saa 7 za usiku are citizens of this Kenya. Na tunauliza the national government that badala kutupatia a temporary solution, we are asking you to give us a permanent solution because after every 5 years mkikuja kusema now the government, the governor mwenye ameelectiwa haezi kuperform hizi duty, wanazidelegate to national government. We are asking you, Nairobi ikuwe set as a metropolitan, a special city that is being run by its own system. Because in 2014 Italy wali make Rome ikakuwa a metropolitan, and Rome imekuwa independent since that day, haijakuwa ikikuwa affected na issues za corruption. Tukikuja Mexico imefanya the same. Tukikuja England through UK wameweka ikakuwa metropolitan. Us as Nairobians tunasema Nairobi iwe metropolitan, na Nairobi ikikuwa metropolitan hakutakuwa na hao wakora, because we know mtu yoyote mwenye amekuwa elected na hao wakora wana siphon all the money that's meant to kutengeneza hizo drainage, wanaiba hizo riparian lands, au wenye wanaishi along the river banks hawako hapo wenyewe, ni hao wakora ndo wameiba wakawaweka huko. I'm saying look at hapa Lavington. Saizi wame erect buildings, sewage iko kila mahali. Na nasema hivi nikiambia huyu bwana president that in the city hall here kuna watu wenye wanafanya kwa urban planning, people who belong to prison. Hawa majamaa wanafaa wafungwe. Hawa ndio wanapitisha mambo ya kutengeneza hizi magorofa ndefu, wanapitisha mambo ya kutengeneza gorofa mahali maji inafaa ipitie, alafu Sakaja anakuja kuwatetea. Tulimwona hata jana when he was addressing the nation, Sakaja anajitokeza anasema that the planning ni ya ukoloni. Yeye akikuja kuchukua City Hall ama kuchukua ugovernorship wa Nairobi alijua hayo yote. Saizi anakuja kusema yeye Ile pesa napatiwa ni kidogo, haiwezi mambo ya Nairobi. Ndio sisi kama watu wana Nairobi tunasema Nairobi inafaa ikuwe metropolitan. It should be governed with somebody who is expatriate. Hatutaki political people wenye wanakuja ku take over Nairobi because after every Kenya climatic system inajulikana. We know when it's time for drought and we know it's time for rainy season. People who died hawakupatikana huko kwa riparian lands wenye nasema bodies ziliretrieviwa hapa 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 hivi nini Uhuru Park, wengine walipatikana huko kwa garage. Hizo si lands, hizo si points ama places yenye walisema watu wa evictiwe during floods. It tells you hii kitu ni multisectoral. Even the Kenya and Kura are involved in this issue. Watu wakiswim hapa Mombasa Road. This is a road that was built by the national government. Mbona kusikuwe na drainage? So we are asking the national government, other than kuingilia issues za Nairobi just for a given period of time, we need a permanent solution as a people of Nairobi. Hatutakuwa tunakubali watu wa Nairobi wanauawa ati wanatuambia Nairobi is a swampy area. We know that once mulikuwa mmeweka capital city ilikuwa Machakos, mulileta huku Nairobi if you knew that Nairobi was a swampy area. So us as a Nairobians, we would suffer because of the decisions that you made. As what you want. Na nimeambia kila mtu hadi hao wanabunge, kuanzia next week sisi kama vijana watetezi tutakuwa tutatembea kwa kila kitongoji hapa Nairobi, tukiseek people of Nairobi, tukiwauliza hizi maswali ni je, wanataka kuendelea kuongozwa na these political people ama wanataka Nairobi kuwa special city metropolitan? Na hawa wote hata wako hapa nyuma yangu wamesupport huu mswada, wanasema Nairobi should be a special city. It should not be governed with people who are elected, because we've known and we've realized that every time tukielect hawa majamaa, they siphon all the funds that are meant to make drainage, wanatengeneza magorofa huko South Africa. The current governor ametengeneza flats huko South Africa. That's why sisi tukipost mambo venye ilikuwa inaendelea, tukiswim hapa Nairobi, tukipelekwa na maji, alikuwa ana watch kwa television akipost kwa timeline yake. Ni hao watu hawajali maisha watu wa Nairobi. Ndio kwa maana mimi nawaambia wanabunge, kuanzia wiki ujao, ama jamaa wenye wanasema wanataka kukua governor wa Nairobi, waambie Nairobi tumechoka na kudanganywa na ama jamaa wanasema wako na akili. Sakaja when he was campaigning to be a governor, he knew the challenges of Nairobi. And Kibaki, during his time, at least he tried because ali set Nairobi ikakuja in form of metropolitan, and the neighboring counties za Nairobi ziliwekwa kama counties zenye zina support a capital city. Nairobi is an hub. We should not see people dying in Nairobi the way we saw it. So, Mr. President, I'm addressing you. Other than hiyo mambo yenye mulitaka kuiba nayo Nairobi through backdoor, ukuje ushelve all of those things, ukuje nao majamaa mkae chini mudiscuss venye mtatuwekea Nairobi ikuwe metropolitan. Bunge power! Bunge power! Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Watu wa headquarter Nairobi Jeevanjee wameshakubali Nairobi kuwa special city. Sasa imebaki nyinyi national government muone vile mta make sure Nairobi imekuwa a metropolitan. Thank you.